Manganje mwenye mtoto Ulaya mzalamu halisi.
Manganje mwenyewe.
Watu wanasema maisha ni kutafuta kabla unatafutiwa. Sio unakaa nyumba ulisi unadharau mpangaji.
Utajuta.
Lete story utajuta.
Sio unakaa nyumba ya urithi?
Unadharau mpangaji.
Wakati nyumba yenyewe ya urithi.
Unajua mtu mrefu na mfupi kuomba Mungu.
Hivi kwa nini Manganje, ngoja tuanzie hapo. Kwa nini Uswahilini kwa nyumba nyingi za urithi?
Eh?
Kwa nini Uswahilini nyumba nyingi za urithi?
Wazee wameondoka afu nyumba za ulisi nganganga.
Sasa kwa nini kivipi yani?
Ka nyumba ulisi ujipange.
Eh?
Yeah, nyumba ulisi.
Maana nyumba zote za urithi.
Wazee wengi wameondoka.
Wazee wenyewe wameondoka, wameachia watoto wao.
Wameondoka. Wanaacha kila chumba kina mpangaji wake. Yaani wewe una nyumba, yaani baba kafa, mama kafa, chumba hicho cha fulani cha fulani, afu kila mtoto mwenye nyumba na mpangaji wake.
Yaani kivipi yani? Na yeye anaishi wapi sasa?
Wanaenda kupanga kwa kuna mpangaji ataweza mpangaji.
Sasa yeye anapanga shilingi ngapi? Anapangisha shilingi ngapi? Yeye anapanga shilingi ngapi?
Ndio makubaliano, huyo anaweza kumwambia 40,000, kule akaenda kupanga 15,000, 20,000, kodi, mame, maji, nini kila kitu analipia, biashara inaisha.
Eh.
Nyumba za
Kwa hiyo ndio maisha yanaendelea namna hiyo.
Eh.
maisha yanaenda namna hiyo ndugu yangu.
Hatari kabisa.
Eh.
Hatari lakini salama.
Yaani ana chumba chake kwao.
Ndio. Afu yeye mwenyewe kaenda kupanga.
Ni mwenyewe kaenda kupanga.
Yaani hiyo kawaida kabisa hiyo.
Ah, cha kawaida mno.
Usiniambie.
Eh.
Hatari ndio Uswahilini hayo.
Maisha ya Uswahilini.
Eh.
Wewe unaambiwa mheshimu mpangaji nyumba ya urithi.
Usidharau mpangaji wakati na nyumba ulisi.
Usimdharau kabisa.
Usimdharau.
Yaani mpangaji ndio anakuweka wewe mjini. Hatari sana.
Kama ulikuwepo. Kama ulikuwepo bwana.
Toto la Manganje!
Kama kawaida.
Ubaya ubaya.
Kazi ni kazi, mbali nje ya chooni sote nyasi. Lete ripoti ndugu yangu.
Nakusikiliza wewe ndugu yangu. Kaza roho baba.
Hiyo ndo kaza roho mwanangu.
Sasa je, tunafanyaje?
Tuko maisha ya Uswahilini, bajeti kwa kina mama sasa.
Kwa kina mama wa bajeti Uswahilini.
Kina mama wana bajeti.
Uswahilini?
Wanajua bajeti ya dukani, bajeti ya majumbani, wanajua bajeti hapo.
Musa sikiliza hiyo.
Eh.
Akina mama dukani akimtuma mtoto mafuta mpaka kibiriti anaangalia hichi tumenunua wapi? Ndio bado anakitikisa.
Anakitikisa, anacheki njiti.
Hata mafuta semepanda. Yaani akipimwa dukani akifika nyumbani naye anapandisha juu. Haya wapi haya? Haya mwana.
Yaani kivipi yani? Ina maduka yote anayajua.
Anajua
Nani Zulmati, nani kitu.
nani anakibisa naye anapuliza sio pale usiende ndio kwa mbele ndio kwa kama ndio wapi? Ina mama.
Yaani wewe kama hujazoea huoni tofauti.
Wewe uone tofauti.
Ah, wewe unachukulia poa poa.
Hawa wanajua kina mama.
Eh.
Hatari sana.
Hatari sasa balaa kwenye mkaa huko.
Mkao umefanyaje?
Mkaa ndo usiseme mkaa kipimo 2000. Huo mkaa ukiwashwa asubuhi saa 2 unakuja kuzima usiku saa 1.
Yaani kivipi? Mkaa gani huo?
Angalia mwendo wake sasa unavyoondoka hapo.
Ehe.
Asubuhi inachukua chai. Inaokolewa chai inatoka kwenye chupa. Utasoma hapo. Mchana inapikwa maharage, maharage inawekwa ugali. Mkao hapo
Mkao
Huo huo.
unaongezwa hapo.
Kinachofanya ni kuongeza kwenye moto pale.
Hapo anaongeza tu mpaka mwisho
kidogo tu.
Eh.
yule. Anapika wali. Akiokoa wali anafikiria mkaa bado upo, maji ya moto kwa Dar es Salaam kuna joto.
Ehe.
Yaani ule mkaa uishe.
Alafu baada ya kumaliza pale jirani sasa anachukua maji, anaumwagia.
Kidogo.
Anaumwagia.
Ule mkaa ule anaumwagia maji sasa.
Anaumwagia maji na zima.
Yaani si anazima moto. Kwa hiyo maana ule tena kesho anauchachandua tena kwa kuanzia asubuhi.
Anamka nao.
Anamka nao. Jiko anaosha vyombo. Wewe watu wanafanya jiko anaosha vyombo. Mkaa ukibaki akona bado upo atachukua hata kiteza kina yaani ajifuata na mashetani nyumbangu mbaya, yaani moto tu hadi hapa. Ule mkaa uishe tu yani.
Yaani bwana hata kafukize ndani.
Wanawake kwenye mkaa wana bajeti nao.
Yaani ule mkao unauma sana. Kuona unaisha hivi, yaani unateketea.
Ah, hataki.
Akubali.
Hataki.
Yaani ile joto la Dar es Salaam lile anachemsha maji.
Lakini anachemsha maji.
Maji ya kuoga.
Sasa kumbe. Eh.
Hata akipata mwanamume anafanya kazi ngumu, wekee maji babako, si unajua anamwaga zege.
Bora mkaa uishe.
Yaani mradi uishe.
Sasa sisi tushamaliza shughuli, unalazimisha.
Mama siani.
Maisha yetu hayo ndio tunavyoishi hivyo.
Maisha yetu ya Uswahilini, watu wanaopanga bajeti. Si mchezo.
Huwezi kukaa siku mbili namna hiyo, huwezi kudumu.
Hudumu mwanangu. Basi bwana ndo sikute kichefuchefu ila ndimu sina.